Kuanzia hivi sasa ninavyozungumza nanyi, muda wote Simba Sports watatangaza kocha mpya wa kikosi chao, na Simba ipo kwenye hatua za mwisho za mchakato wa kupata kocha mkuu atakayerithi mikoba ya Fadlu Davids. Na kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ni kwamba Simba wanataka kocha aanze kazi siku ya Jumatatu ya Oktoba 6. Siku hiyo wachezaji wataanza kurejea kambini na mchakato wa kupata jina lake tayari umeshafahamika tayari. Na kwenye pitapita zangu nimeona baadhi ya maeneo ambapo jina la kocha mpya wa Simba limetajwa. Moja kati ya watu ambao wameandika ni pamoja na Ansbert Raphael ambaye amesema breaking news, kocha wa Gaborone United raia wa Bulgaria Dimitar Pantev ambaye ana umri wa miaka 49 ameaga rasmi ndani ya klabu hiyo. Simba amekubali kumpa kila kitu, kila hitaji lake, hivyo muda wote kuanzia sasa atatua Dar es Salaam ili kukamilisha dili lake na mnyama. So tutarajia kuona kocha huyu akitambulishwa, na nimejaribu kupitia kwenye biography yake. Dimitar bana ni kocha ambaye amepita kwenye klabu nyingi sana na amefundisha soka kwa muda mrefu sana hapa barani Afrika. Amefundisha almost kama klabu mbili hivi ambazo amefundisha. Amefundisha timu ya Orapa. Orapa bana, hii ni timu ya pale Gaborone ambapo yeye hapa alifundisha, alipata kazi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 akawa amefurushwa kazi, akatua ndani ya kikosi cha Gaborone ambapo yuko pale tangu tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini pia aliwahi kufundisha timu ya Cameroon inafahamika kama Victoria United ambapo hapo alipata kazi mwaka 2024 tarehe 21 mwezi wa 3 na akafurushwa kazi tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Hakukaa sana. Ukijaribu kuangalia maeneo mengi ambayo huyu bwana amepata kazi hajakaa kwa muda mrefu kabisa. Alipoanza umeneja wake rasmi ni kwenye timu ya Grand Pro ambayo iko kule Bulgaria, baadaye akaenda Al Khair ambayo iko Uarabuni, akakaa kama assistant manager, baadaye akapata timu inaitwa Al Shoban manager, akawa manager wa kudumu, na kuanzia hapo yeye amekuwa anaendelea kwa manager. So huyu ni miongoni mwa watu ambao tunatarajia kwamba wanaweza wakatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba muda wote kuanzia hivi sasa.